Ndugu zangu, amesema mkurugenzi hapa, kwa nini tunakwenda kutambua mifugo yetu? Kwa nini tunakwenda kuchanja kitaifa mifugo yetu? Mmoja, mnafahamu alipoingia madarakani tu Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi ya kwanza aliyoifanya ilikuwa ni kufungua mipaka ya nchi yetu ili mifugo yetu na mazao yake tupeleke sokoni ili bei ya mifugo yetu iweze kuongezeka na sisi wafugaji tuendelee kutajirika. Alifungua mipaka ya taifa letu, akatupeleka duniani, tukatoka kuuza tani 1,700 kwa mwaka mpaka sasa tunauza tani 14,774 kwa mwaka mmoja. Lakini Mheshimiwa Rais akaona hii haitoshi, bado tuna uwezo wa kuuza zaidi ya tani 100 kwa tani 100,000 kwenda juu, kwa sababu sisi kwa idadi ya mifugo Afrika sisi tunashika namba 2. Akasema hatujafikia lile lengo tulilotaka. Na kipi kinatukwamisha? Moja ilikuwa ni mifugo yetu haijawahi kuwa na chanjo ya kitaifa ya mara moja. Lakini pili, hatujui historia ya mifugo yetu. Ndicho kilichotukwamisha kufikisha tani 100,000 mpaka tani 1,000,000. Uwezo huo tunao. Mheshimiwa Rais akasema sasa anaridhia mpango wa maboresho wa sekta ya mifugo kwa miaka 5, na tumeanza na tunakimbia mchaka mchaka. Tunachotamani kwenda kukiona, ndugu wafugaji wenzangu, ni kuona kila mfugaji anatoa ng'ombe zake, anatoa mbuzi na kondoo pamoja na kuku zetu zote kuja kuchanja. Hicho ndicho tunachotamani ili tuyafikie hayo malengo. Na malengo menyewe ndiyo niliyoyasema, lakini tunaenda kuijibu changamoto ya bei ndogo ya mifugo yetu. Huwa tunalalamika na tunasema mifugo yetu inauzwa kwa bei ndogo sana. Ni kwa sababu hatuwezi kuyafikia masoko mengi. Na sasa kile kizingiti kilichokuwa mbele yetu, Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kukiondoa ili tunufaike kwa pamoja. Kwa hiyo ombi langu kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, ukiwakilishwa na wewe Mheshimiwa DC wetu wa Bahi, ni kuhakikisha kampeni hii inakwenda kufanikiwa ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Leo tumekuja kubonyeza kitufe mkoa wa Dodoma, twendeni tukimbie mchaka mchaka. Mheshimiwa Rais hakutuacha hivyo hivyo, amesema mkurugenzi hapa. Zimenunuliwa pikipiki 700, zimegawanywa kwa maafisa mifugo wetu nchi nzima. Hii 700 ni nyongeza ya tulizogawa mwaka jana. Kwa hiyo maafisa mifugo wanakwenda kuwa na pikipiki kwenye kila kata. Maana yake nini? Hatutarajii kuambiwa kata hii tumekwama kuchanja mifugo kwa sababu afisa mifugo hana usafiri. Mheshimiwa Rais ameshajibu hilo, na kwa hiyo tunachokitamani ni kuwaona maafisa mifugo wanatoka ofisini wanakuja saiti kama mimi nilivyokuja, ili tuwafikie wafugaji kule kule walipo. Mheshimiwa Rais hakuleta pikipiki peke yake kwa sababu alijua zitahitaji mafuta. Ameleta na fedha zote kwa ajili ya mafuta ya pikipiki zote ili tuwafikie wafugaji wetu. Kwa hiyo niwaombe sana sana wakuu wetu wa wilaya ndani ya mkoa wa Dodoma, wakuu wa wilaya nchi nzima, ili zoezi likakamilike kwa wakati, na kwa sababu ni kampeni ya kitaifa ina muda wa siku 60 tu, tuwe tumeshahitimisha kuchanja ng'ombe zetu milioni 19, mbuzi na kondoo milioni 17, pamoja na kuku zetu milioni 40. Hilo ndilo tulilotumwa kulileta hapa Bahi, ndilo tulilotumwa kulileta hapa Dodoma, ili tuendelee na mchaka mchaka mzuri.